Mambo vipi mtazamaji wa Hibits? Karibu tena katika sehemu ya pili ya dada aliyeamua kumpa mzigo jamaa baada ya kufumwa akiwa mtupu. Cha kufanya, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Karibu. Sasa Dream anamuelezea mshikaji wake namna ambavyo Matilda amembadilikia. Anasema kuwa nashindwa kuelewa kwa nini amekuwa akinifanyia namna hii. Unajua tulikuwa vizuri tu hapo awali na kidogo hadi tukisi. Hata nyumbani kwake nilikuwa naenda muda wowote. Ila sasa hivi akiongea maneno mawili, neno la tatu lazima anitukane. Hapo unachotakiwa kufanya ni kufocus kwenye kazi yako. Kama amekuambia usiende basi usiende. Najua una hisia naye, ila kwa sasa hata hayo mawazo futa. Alafu ufanye kazi kwa bidii. Kiufupi fuata kilichokupeleka huko. Dream akiwa supermarket, Roslyn naye akatokea kule. Basi wakawa wanasalimiana. Na wewe unakuja kwenye supermarket? Ndio, napenda kuja hapa sababu ni karibu na nyumbani kwangu. Hata mimi duka langu liko maeneo haya haya. Vipi lakini kazi inaendaje? Ah, kazi ina changamoto kidogo. Naomba nikuulize kitu. Hivi kipindi unafanya kazi kwa Matilda, aliwahi kuwa mkali kwako, labda kuwa anafoka mara kwa mara hivi? Hapana, hakuwahi kuwa hivyo, japo niligundua kama ana hasira kwako ile siku nimekuja pale ofisini. Lakini nafikiri anafanya hivyo sababu anakupenda. Ananipenda? Kivipi yani? Pengine anavyoniona nipo karibu na wewe anapata hasira. Nahisi tu lakini sina uhakika. Ila mimi ni mwanamke, naelewa hisia zake. Basi wakaagana pale, Roslyn akasepa. Mida mida ya jioni hivi simu ya Dream ikaita na kwenye simu anaongea ni Matilda akimuuliza kwa nini apokei wala kujibu meseji zake. Madam samani, nilitoka kidogo nikaenda kwa Roslyn nikaacha simu, hivyo sikujua kama umenitafuta. Huko ofisini Matilda anamuuliza Dream kuwa vipi wasambazaji wa bidhaa zetu umeshawasiliana nao? Ndiyo madam, na wamesema saa 8 watakamilisha kazi zote. Sawa, jiandae tukapate chakula cha mchana. Madam, Roslyn ameshanifuata, kwa hiyo nitaenda na Roslyn. Roslyn amekuja hapa na hajafika ofisini kwangu kuniona. Alifika muda ambao wewe umetoka, kwa hiyo hajajua kama umerudi. Basi sawa, mwambie Roslyn aondoke kisha mimi nawe tukapate lunch. Naweza kumwambia pia aje kujumuika nasi. Hivyo wewe akili zako huwa hazikutoshe? Roslyn wa nini sasa? Sio tena mfanyakazi wa kampuni hii. Hivyo jumuike na sisi ili iweje? Afu nikukumbushe tu upo kazini, timiza majukumu yako. Ukaribu wa Roslyn na Dream unazidi kukua siku hadi siku, na hii siku wako zao matembezi. Matilda akapiga simu na anamuuliza Dream kuwa yuko wapi. Dream anasema yupo matembezi na Roslyn. Matilda akakata simu baada ya kusikia kuwa Dream yupo pamoja na Roslyn. Amekata simu? Nishakwambia anakupenda huyo na ndio maana anakuwa anafanya hivyo. Fanya tu uende ukamsikilize. Hapana, siwezi kukuacha hapa njiani, wacha nikusindikize mpaka kwako. Brenda akiwa amekaa nyumbani kwa Matilda, Dream akatokea pale. Basi Brenda akamchangamkia mchizi akamkumbatia kwa bashasha na nderemo kama zote. Sababu toka siku ya kwanza Brenda anamuona Dream, alikiri kuwa mchizi ni handsome. Basi Matilda naye akawa anashuka kutoka chumbani kwake, kapendeza kweli kweli, kiasi kwamba Dream akamsifia kuwa amependeza. Basi wakatoka. Mida night kali hivi ndo anarudi tangu ule mchana alivyoondoka, ila Matilda anaonekana kuchoka sana. Hivyo Dream akawa anasema, madam, kuja nikusaidie kuvua viatu. Usiniite madam tafadhali, hatupo ofisini hapa. Mchizi akamvua viatu na kuanza kumfanyia massage ya mguu. Matilda anasema, girlfriend wako ana bahati sana kuwa na mwanaume kama wewe. Lakini sina girlfriend madam. Mkaka mtanashati kama wewe unakosaje girlfriend? Nafikiri nasubiri mpaka pale nitakapompata mtu sahihi. Na mtu sahihi ni yupi? Basi likachapwa kisi moja hatari pale, kikaendelea kilichoendelea. Tukaoneshwa asubuhi mwamba anakuja na kisahani kimebeba misosi. Anamuuliza vipi, umeonaje usiku wa leo? Ah, ni usiku mzuri sana. Sijapata usiku wa namna hii kwa kipindi kirefu mno. Nimekuandalia kifungua kinywa, karibu. Matilda akawa anakula pale. Dream anamwambia kuwa ni weekend, nafikiri itakuwa poa kama tutaitumia hii weekend pamoja, tucheck movie na vitu kama hivyo. Matilda wala hata hakutaka kupinga sababu anampenda mshikaji. Basi weekend ndio hii hapo, Dream na Matilda wakawa wanakula zao good time. Ila ghafla kuna mtu akawa anagonga mlangoni. Amegonga akaona mlango ufunguliwe, akapiga simu. Kupokea kumbe ni Brenda, anamwambia Matilda kuwa akamfungulie. Sasa Matilda hataki Brenda ajue kama Dream yuko pale. Akawa anamkimbiza Dream akajifiche. Kwa nini unanificha lakini? Wewe nenda tu uko chumbani kwangu, mengine nitakuelezea baadaye. Akaenda kufungua mlango, Brenda akaingia ndani, akaona mezani kuna glasi mbili. Glasi mbili? Yuko wapi yule uliokuwa naye? Ni mwanaume? Brenda akaanza makelele yake. Shem la mashem, jitokeze shemu wangu, ni mimi rafiki wa Matilda. Embo acha ndo wazimu, nani amekuambia kuna mwanaume hapa? Glasi moja ilikuwa kwangu, nyingine ya Roslyn. Ni vile tu ameondoka muda mfupi hapa. Baada ya Brenda kuondoka, Matilda ndo kumfuata mchizi huko chumbani alipomficha. Ile Dream ashakasirika, kamaindi kinoma. Naomba niache niondoke, nahitaji kufikiria. Dream usiondoke tafadhali, ulisema tutaitumia hii weekend yote pamoja. Mchizi akatupwa kitandani pale akapozwa, hasira zote chali.
Tukaoneshwa baada ya kufanyika kilichofanyika. Dream anasema, unajua tangu mara ya kwanza na kuona moyo wangu lilipuka, nilikuzimikia mno. Matilda naye hivyo hivyo anajimaliza kwa mchizi. Anasema kuwa amekaa single kwa muda mrefu sababu hakuwa na hisia na mwanaume yoyote yule. Ila kwa Dream yeye mwenyewe leo imekuwaje mchizi ameushinda moyo wake haraka namna hiyo. Basi ni maaba ni uwe, maaba ni garagaze, maaba ndindindi, akawa anaendelea pale. Huku nyumbani kwa Dream na mshikaji wake, Dream anamuelezea kuwa upo kwenye mahusiano na Matilda. Ila huyu jamaa analipinga hilo penzi la Dream na Matilda. Kwani huyo mwanamke amekupa nini wewe? Hebu kumbuka alivyokuwa akikutukana, alafu sasa hivi unaniambia eti mnapendana. Hakuna mapenzi hapo. Brother, alikuwa akifanya hivyo sababu ya wivu wa mapenzi tu, sio kama unavyodhani. Huyo mwanamke anakutumia wewe. Aya, umeshafikiria kwamba mkija mkaoana nani atakuwa mwanaume ndani? Sababu amekuzidi kila kitu. Alafu isitoshe ni bosi wako. Dream alivyozama kwenye penzi zito, hakutaka kumsikiliza mshikaji, akaondoka zake. Hii sio kawaida, atakuwa amepewa shuntama huyu. Wakiwa ofisini, Dream na Matilda wanaendeleza mahaba yao, ila ghafla ikasikika sauti ikiita, Matilda. Alikuwa ni Brenda. Dream akaondoka, wakabaki Matilda na Brenda pale. Kilikuwa kinaendelea nini hapa? Ah, ni Dream aliniletea chakula. Brenda anasema kuwa kuna kitu anataka kumwambia Matilda. Basi akafunguka kuwa anahisi kumpenda Dream. Hivyo kabla hajafanya chochote, anamuomba ruhusa Matilda yeye kama bosi wa Dream. Matilda akamshangaa Brenda kwa kumpenda Dream, sababu anasema ingekuwa yeye asingefanya hivyo kudeti na mwanaume ambaye sio tajiri. Mwisho wote akamkubalia Brenda kuwa kwenye mahusiano na Dream, ila kwa sharti moja tu, kuwa ahakikishe mahusiano yao hayaathiri utendaji kazi wa Dream kwenye kampuni. Baada ya muda kidogo, kuna dokumenti za kiofisi Dream akamletea Matilda. Kwa hasira akamtupia pale alipokaa. Umekuwa na mazoea yote na rafiki yangu Brenda? Ndio nimekuwa nayo. Matilda akawaka kinoma. Umewezaje kulala na mimi pia ukalala na rafiki yangu mtu maskini kama wewe? Wewe ndio ujiulize umewezaje kuvuliwa nguo na kijana maskini kama mimi? Matilda akamwasha kofi Dream. Nafikiri sasa nikamvue nguo rafiki yako kama unavyodai, sababu huenda na radha nzuri kwa wanaume kukuzidi wewe. Dream na Brenda wakatoka out, na hapa wakiwa ndani ya gari la Brenda wakawa wanataka kukisi, ila wakawa wanaogopana hivi, mwisho wakakisi. Sasa Brenda anataka kwenda kwenye geto la Dream, ila Dream anamkatalia, anamwambia labda wakati mwingine. Ni kama vile mchizi hayupo comfortable akiwa na Brenda. Basi wakagana pale, jamaa akashuka kwenye gari akaondoka zake. Sasa baada ya ule mtoko, Brenda alifurahi mno, akaja kwa Matilda kumpa hizi taarifa na kwa kuongezea akasema kilichomfurahisha zaidi ni lile busu la Dream. Embu subiri, amekukisi? Matilda mudi kakata pale pale, naomba nikapige simu mara moja. Sasa maji akamfika shingoni Matilda, hakuweza kuvumilia tena kumwona Dream na Brenda kuwa pamoja, hivyo akawa anamuomba msamaha mchizi. Wala hata usiniombe msamaha, mimi ni maskini kweli, wala ukukosea, sina huo uwezo wa kukumudu wewe. Hivyo sasa hivi ninachofanya ni kujenga maisha yangu tu. Hapana Dream, zilikuwa ni hasira tu, nisamehe tafadhali. Basi Matilda ni anaomba msamaha mpaka analia. Dream akasepa zake, huku Matilda ni kilio tu. Mida mida ya jioni hivi, Dream akiwa nyumbani kwake, simu kaita, na anayepiga simu si mwingine bali ni Brenda. Anamwambia kuwa kuna mchongo umetokea kwenye kampuni fulani hivi, wanahitaji mtu mwenye uzoefu wa kazi ili akawe mkurugenzi. Kwa kuwa Dream ana sifa hizo zote, basi Brenda akamuunganishia kwenye huo mchongo. Dream anaonekana kufurahia sana. Huku tena Matilda amempigia simu baada ya kupata taarifa kuwa Dream ameacha kazi kwenye kampuni yake na kuhamia kwenye kampuni nyingine. Natumaini hujaacha kazi sababu tu ya ugomvi wetu. Kisha Matilda akawa anajaribu kumwomba Dream arudiane, ila mchizi akakaza. Huku upande mwingine Dream akaona amfungukie Brenda ukweli. Anasema anamshukuru sana Brenda kwa kumpenda kwa moyo wake wote na kumuunganisha kwenye kazi mpya ambayo Dream anaenda kuwa mkurugenzi, ila anaomba radhi kwa kuwa hajisikii kumpenda Brenda. Brenda naye akasema analigundua hilo na anatambua Dream na Matilda kuwa bado wanapendana. Kiukweli nilivyoona bado mnapendana nilijiongeza. Hata juzi nilivyokuambia kuwa nimeenda safari, kiuhalisia haikuwa safari. Kuna mwanaume mwingine nilienda kuonana naye. Basi Brenda akakubaliana na matokeo na kiroho safi kabisa akambless mchizi kuendelea mahusiano yake na Matilda. Dream akataka aachane na ile kazi ambayo Brenda alimuunganishia sababu wameshaachana. Ila Brenda akakataa, anasema sio mimi nilikupa hiyo kazi, ni CV zako ndo ziliwavutia wale wawekezaji, kwa hiyo usiache. Huku nyumbani kwa Matilda, mchizi akaja na maua. Anasema amejaribu kuwa mbali na Matilda lakini imeshindikana. Hata alivyokuwa kwenye mahusiano na Brenda, hisia zake zilikuwa bado huku. Basi wakasameana na mabusu tu akawa anapigwa pale. Na hapo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa More Than a Dream. Toa comment yako, umeonaje hii kazi? Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zinapotoka. Tutakutana tena wakati mwingine.